Mwakisu kuweza kumuona katika mechi ya pili, na mechi hiyo bila shaka itakuwa ni ya Mbeya City weekend ijayo.
Mbeya City, yes.
Na upande wako Job, nawe unahitaji muda zaidi pengine?
Of course muda utakuwa unahitajika kwa sababu ni mchezo wa kwanza. Lakini nimemwelewa vizuri sana Ali Mayay anachozungumza, na ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nazungumza kwa mara kadhaa. Unahitaji kwa namna ambavyo Yanga inacheza inahitaji mfungaji, sio mshambuliaji. Nimezungumza awali, Sapong ni mshambuliaji, sio mfungaji. Kwa hiyo ilikuwa ni angalizo kwamba katika kila aina mchezaji atakayemsajili katika nafasi ya mbele wanahitaji mfungaji, sio mshambuliaji. Mshambuliaji ni mchezaji ambaye anacheza katika nafasi ya mbele. Yaani atafanya vyovyote, ndio nafasi yake, atacheza, atafanya kinachofanya. Lakini mfungaji unamhitaji yule mwenye hizo instinct za kufunga kama unazungumzia kina Amissi Tambwe. Wa mwisho kabisa kwa Yanga alikuwa ni Makambo. Yule alikuwa mfungaji. Achana kwamba ni mshambuliaji kutokana na nafasi yake, lakini ni mfungaji kwa maana kwamba alikuwa ana convert zile chances.
Ndio.
Na ndio maana pia walikuwa wanaweza kuwin slim katika muda mwingine kwa sababu Makambo alikuwa clinical kwenye kila nafasi ambayo alikuwa anaipata. Anaweza akakosa sawa, lakini katika nafasi mbili moja atatumia. Kwa hiyo wanahitaji mtu wa namna hiyo sasa hivi. Wana tayari wana Sapong ni mshambuliaji, wana Waziri Junior ni mshambuliaji, wana Yakuba Sonye ni mshambuliaji, wana Saido pia, achana kwamba ni kiungo lakini pia anaweza kucheza katika nafasi ya ushambuliaji.
Waziri Junior, Yakuba.
Kwa hiyo wanahitaji sasa mfungaji, mtu ambaye anaweza akakugarantii pale kwamba anaweza akakuwekea goli 15 plus katika msimu. For instance, naweza kutoa mfano kwamba Meddie Kagere ni mfungaji. Achana kwamba sio mshambuliaji, ni mfungaji kwa maana kwamba umeona idadi ya mechi alizocheza Medi, lakini idadi ya magoli aliyofunga. Sasa hivi yuko juu ya kina zake 9, si ndio?
Aliyofunga.
Na akacheza mechi chache. Kwa hiyo unaona unahitaji mtu wa namna ile. Ukiambiwa unahitaji kama Mugalu ni mfungaji, sio mshambuliaji. Kwa maana kwamba unajua kuna mchezaji akishakuwa na kitu fulani mguuni, automatically kumkuta kwa mfungaji ni ngumu sana. Kwa maana ya kwamba yani ana ule uwezo wa kudribble vizuri, ana skills mguuni. Mara nyingi anakuwa ni mshambuliaji rather than mfungaji. Angalia wafungaji wote hawana skills miguuni. Kwa mfano Amissi Tambwe hana vitu mguuni. Yeye kazi yake ni kufinish tu. Fanyeni kazi yenu, mimi nikija kwenye area yangu najua nini cha kufanya. Meddie Kagere hana vitu mguuni.
Meddie Kagere.
Lakini fanya mambo yako, akishakuwa katika eneo lake anajua nini cha kufanya.
John Bocco.
John Bocco naye, John Bocco at least anaweza kufanya vitu vingine huku, lakini pia naye anapotezaga nafasi nyingi sana mara kadhaa, lakini bado naye unaweza kumweka na balance kwenye ufungaji na ushambuliaji. Ila wale ambao tunasema ni lethal kabisa ni nadra sana, sio akina Inzaghi, akina Nistelrooy, hawana vitu mguuni. Wao kazi yao ni kufunga, wakiliona goli anaweza akakufunga from any angle. Kuna wale sasa ambao wako complete, ndio unakuta akina Fernando Torres, akina Ronaldo de Lima, ana uwezo wa kudribble akafanya kila kitu na anakuwa clinical. Kwa hiyo Yanga wanahitaji mtu ambaye anaweza akaweka mpira wavuni.
Yanga wanahitaji mtu ambaye anaweza kuweka mpira wavuni. Maneno ya mwisho hayo ya Joe Job ndio.
George Job.
Na bado tunaangalia kuhusiana na timu zetu za ligi kuu na maandalizi yao na mikakati yao. Waoka mikate Azam FC baada ya sare mabao 2-2 hapo jana, hii leo kupitia kwa afisa wao habari Zaka za Kazi wamezungumza.
Yes, wamezungumza kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Coastal Union wana Mangush pale katika jiji la Tanga, mechi ambayo inatarajiwa kupigwa tarehe 11 ya mwezi huu Februari. Zaka za Kazi, mnasemaje, maandalizi yakoje?
Ya baada ya matokeo ya kusikitisha jana, mchezo ambao tulitarajia kushinda lakini haukuwa, bahati mbaya sana, tuombe radhi mashabiki wetu. Kesho tutaondoka mida kama ya saa 5 hivi kwa basi letu ndege ya chini kuelekea Tanga kuwavaa Coastal Union.
Mbona Zaka umeanza kwa kusema kwamba baada ya matokeo ya kusikitisha, wakati kipindi cha kwanza mlishikwa kweli kweli game dhidi ya Simba?
Yeah, football is a game of two halves. Ukishika kipindi cha kwanza, wewe ukimshika kipindi cha pili unapata matokeo. Sisi tulikuwa bora katika wakati sahihi sana. Game huwa inaamuliwa kipindi cha pili. Kwa sababu kipindi cha kwanza ukifanya makosa una nafasi ya kipindi cha pili kurekebisha. Lakini kama ukifanya makosa kipindi cha pili unakosa muda wa kurekebisha. Kwa hiyo sisi tulikuwa bora kipindi cha pili ambacho takiwa tuondoke na ushindi. Katika kipindi ambacho tuko bora tukajikuta tuna pointi 3 zinatuponyoka mkononi na tukapata moja. Ilikuwa ni bahati mbaya sana kwetu, na tunasema tumejifunza, tunarekebisha huko mbele kidogo kidogo tunakwenda, hatuwezi kurudia makosa kama yale.
Kwa hiyo wagosi wa kaya wajiandae, mtakuwa bora kwenye vipindi vyote viwili.
Ya sio tu kwa ajili ya hilo, lakini Coastal Union wakiwa Tanga.
Ni moja ya timu zinatusumbua sana. Inawezekana ikawa ni mara moja tu Azam FC imeenda Tanga na kushinda, maanake mara nyingi matokeo huwa yanakuwa sare au kupoteza. Imekuwa hivyo mara nyingi sana, na msimu uliopita tufunga mechi zote mbili kwa mechi ya Tanga. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana, mechi ambayo tunajua Coastal wakiwa kwao wanakuwa sio timu ya kawaida, licha ya uwezo wa wachezaji walionao, lakini pia na mwalimu mzuri sana, mwalimu wa taifa wa timu ya taifa Juma Mgunda. Kwa hiyo tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunakwenda, tunajua tunaenda kukabiliana na mechi ngumu kuliko hata mechi iliyopita. Hiyo mechi ya Tanga itakuwa ngumu zaidi, na mechi ngumu inabidi uiamue ugumu sana, na ndio kitu ambacho tunajiandaa nacho.
Platinia tukumuona dhidi ya Simba, Mozinzi tutegemee kumuona dhidi ya Coastal Union.
Hiyo ni mipango ya mwalimu. Bahati mbaya sana sisi huwa hatuhusiki kabisa na wala huwa hatuhoji kwa nini fulani hajacheza. Kwa hiyo ni mwalimu mipango yake, anajua wachezaji wote anao, anafanya nao mazoezi, as long as hakuwa majeruhi, yeye anajua atatumia wakati gani kwa ajili ya tukio gani. Hayo ni mambo ya kiufundi ambayo utawala hahusiki nayo kabisa.
Kwa hiyo haumwi wala ukucha wala nywele, ni mzima wa afya.
Hata kwenye mchezo wa jana alipasha, alikuwa aingia dakika za mwisho, wakati anaingia Tigere yeye ndio alikuwa anafuata, lakini bahati mbaya muda ulikuwa umeshakwisha, lakini alikuwepo na alikuwa sehemu ya mchezo na alifanya warm up kabisa tayari kwa kuingia kwenye mchezo.
Naam, ni Zaka za kazi huyo Zaka Zakaria akizungumza nasi moja kwa moja kuhusiana na mechi inayofuata dhidi ya Wanamangushi kama walivyosema Coastal Union.
Coastal Union wamefanya usajili wa wachezaji kama 8 kwenye dirisha hili dogo.
Coastal Union dirisha dogo.
Ndio.
Sasa je, itakuwaje? Wamo au hawamo Coastal Union? Na wasikilizaji nao wako katika line hivi sasa, tuzungumze nao. Musa
Hello? Hello?
huyu yupo eh? Kupitia nambari yetu ya 0764889000 na ile ya 0743889000.
0 0 0 3 9 0 0.
Twende na hii.
Twende na huyo hapa. Hello?
Halo,
Yes, habari yako?
salama, habari ya kwako?
Salama, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Elemani natoka Kinyampira Kitunda.
Karibu sana moja kwa moja ndani ya Sports Court.
I say line hii ngumu sana leo nimeibahatisha bana.
Karibu.
Naam, haya twende sasa.
Anazungumzia hapo kwa Tambwe, maana Yanga tuna shida ya maliziaji.
Unazungumzia kwa Tambwe.
Asa amegusiwa Tambwe na Fiston na Abdulrazak.
Yaani hatujawahi kupata kama huyo tena.
Toka ameondoka Tambwe.
Yaani atoke Tambwe hatujampata tena kama huyo.
Ndio.
Lakini huyu Fiston ndio kwanza ametua na mechi yake ndio ile ya kwanza juzi.
Tuna washambuliaji, hatuna wamaliziaji.
Yani yule, yani mtu wa kuweka katika kamba.
Yaani mtu wa kuweka nyavuni hakuna mchana nyavu, bora Makambo angekaa.
Sasa tufanyeje? Arudishwe Makambo au?
Ikiwezekana bora hata kati ya Tambwe au Makambo.
Sasa tufanyeje? Tumtafutie tiketi ya ndege Makambo?
Huyo hata kwa basikeli ikiwezekana hata mimi nampata.
Basi wacha wakutume basi uende moja kwa moja.
Haya, poa poa.
Haya, asante.
Furahi sana kutoka Kitunda hapo. Kwenye line, hello.
Hey. Halo.
Mambo vipi?
Halo.
Hello, mambo vipi?
Freshi kwema.
Kwema, nani wewe? Nani mwenzetu?
Naitwa David Charles Muhiji.
Sasa wewe tusikilize moja kwa moja bwana, usiweke redio huko, tusikilize kwenye simu moja kwa moja.
Yuko wapi? Uko wapi wewe?
Haya, hey.
Uko wapi?
Niko mjini Dar es Salaam.
Haya, tuambie bwana, nini unataka kuchangia?
Huyo Zaka za kazi anatamba sana baba, anasema yeye hiyo matokeo yalikuwa ya bahati mbaya, sio kweli.
Ala, ukweli ni upi?
Yeah. Ukweli kwamba yeye ametotea tu. Ipo siku tutakutana naye tena.
Ala.
Yeah.
Bwana, kizazi sana bwana.
Haina tabu.
Haina.